Fanya maombi haya kabla ya kulala. Jitahidi sana kufanya maombi haya kabla ya kulala. Ni muhimu sana kufanya maombi ya usiku kabla ya kulala. Adui anapotaka fanya mashambulizi juu yako, huwa anaangalia kwanza una ulinzi kwa kiwango gani, ulinzi umekuzunguka kwa kiwango gani. Kwa hiyo kama ulinzi wa kimungu ni mkubwa katika maisha yako, basi adui hawezi kukupata. Kwa nini tuombe kabla ya kulala? Ni kwa sababu ni tabia ya kiungu, ni tabia ya watu wote ambao wanamwamini Mungu. Ni lazima umkaribishe Mungu katika njia yako, katika usiku wako na katika mambo yako yote. Ni vizuri sana kulala na kuomba. Ni vizuri sana pia kuamka usiku na kuomba, na kuamka asubuhi kuomba. Tabia ya maombi ni tabia ya muamini. Mtu yote ambaye anamwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ni lazima awe na tabia ya maombi. Tabia ya maombi inafanya uwe na ushirika na Mungu na ukaribu na Mungu. Basi anza kwa kumshukuru Mungu usiku wa leo. Baba Mungu, kupitia jina la Yesu, tuko mbele zako kwa imani tukiamini kwamba wewe ndiye uliyetupa siku hii. Hata sasa ukamilifu wa siku unakaribia kuisha. Wewe ni Mungu unayetuwazia mema, tunajikabidhi mikononi mwako. Ni Mungu usiyelala kwa ajili yetu. Baba, tunajikabidhi mbele zako. Naomba ulinzi wa malaika, naomba jeshi la malaika kwa ajili ya mtu huyu, jeshi la malaika kwa ajili ya mtumishi wako. Mlinde, mtetee. Imani yake ameiweka kwako, hana msaada mwingine, hana Mungu mwingine na hana ulinzi mwingine ila ni wewe tu Baba. Tunaomba ulinzi kwa ajili ya familia, tunaomba ulinzi kwa ajili ya watu wetu wa karibu, tunaomba ulinzi kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana alisema tumuombee. Baba, tunaomba kwa ajili yake. Tunajua kuna wengine wanaumwa, wengine wanapitia changamoto mbalimbali. Baba, tunaachilia uponyaji kwa ajili yao. Naomba Bwana, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, kila mwana maombi ambaye yuko katika maombi mida hii, naomba Bwana nguvu zako ziambatane naye katika jina la Yesu. Zaidi sana Bwana, naomba uwepo wako ushuke juu ya mtumishi wako. Shuka Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana usiku wa leo. Onekana Bwana ukifanya wepesi wa usiku, kila ndoto mbaya, uchovu wa usiku, vita za usiku nazikataa, kila hila, mishale ya mwovu shetani inayorushwa usiku na ikataa kwa jina la Yesu. Na achilia uponyaji wako na damu yako Yesu Kristo. Usiku wa leo uwe ni usiku wenye nguvu zako, uwe ni usiku wenye ulinzi wako. Baba, tunakuomba ukashuke, ukaonekane, ukapigane na kila adui anayejiinua kwa ajili ya mtumishi wako, ukapigana na kila adui anayejiinua kwa ajili ya maisha ya mtu huyu sasa. Namuunganisha na maombi pamoja na familia yote. Nawaombea Bwana, nawaombea Bwana, nawaombea Bwana. Nakataa ndoto mbaya, nakataa mishale ya usiku, nakataa hofu za usiku, nakataa kila magonjwa ya usiku katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukalinde kila kitu, ukatunze kila kitu. Damu yako ya thamani ikafanye wepesi katika kila jambo, ikafanye wepesi katika kila jambo. Tunaenda kila kinyume na nguvu za giza, kila roho za uchawi na uganga zishindwe kwa jina la Yesu. Tunapiga roho za giza, tunapiga uchawi na uganga, tunapiga mashambulizi ya kila namna. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Tunalipua mitego yote, tunalipua mashambulizi yote, yalipuke katika jina la Yesu Kristo. Bali mkono wako Bwana uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi usiku wa leo. Tunajikabidhi Bwana, tulinde, tutunze. Usiku wa baraka ukawe ni huu, tukakuone kwa viwango vikubwa, tukakuone kwa neema kubwa, tukakuone kwa upako mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo hata siku ya kesho ikawe njema na ya baraka, ikawe njema na ya baraka kwa mtu huyu. Naomba Bwana ukaguse kila mahitaji ya mtumishi wako. Gusa Bwana, kutana mahitaji yake. Ana mahitaji mengi, anaomba msaidie kwenye hili na lile. Mungu unajua, umesema wewe ni wa sirini, unajua hata tunapoomba sirini, hata tusiposema sana, unaijua mioyo yetu. Wewe unachunguza moyo, unajua madhaifu ya moyo, unajua ukarimu wa moyo. Kutana Bwana na mtumishi wako, kutana maombi yake na mahitaji yake, tunayakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa wale wagonjwa walio hospitalini Baba tunawaombea, walio magerezani tunawaombea, ambao wako kwenye safari tunawaombea, ambao Bwana wanapitia vipindi vigumu hawajala usiku wa leo Baba naomba ukawafanyie wepesi katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu Bwana unatuwazia mema, asante kwa sababu Bwana unatulinda katika kila jambo. Tunajikabidhi mkononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin.